Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili. Ndio maana ukishakuta mtu anatembea na Mungu kiagano, usiige. Usiige. Kwa sababu kuna saa anaweza akakwama, alafu Mungu akasema kwa ajili ya agano langu nimekumbuka agano langu. Na akishakumbuka agano lake anasahau vingine vyote. Kwa nini? Yeye ni mwaminifu, akisema amesema, hawezi kuipinga ahadi yake. Wengine hawajanielewa. Alimwambia Daudi ya kwamba hakutakosa na mtu akukaa kwenye kiti chako cha enzi mpaka milele. Hata alipoua Uria akalala na mke wake, Mungu alikasirika, aliua mtoto akaacha Daudi, analinda agano. Ndio maana mtu akishaanza kutembea na Mungu kiagano, usije ukaiga maisha alionayo, utakwama. So kuna saa Mungu akimtazama, hamtazami yeye tena, anatazama agano alilofanya naye, na ni agano limefunga familia ndani yake, ni agano limefunga ukoo ndani yake, ni agano limefunga kijiji ndani yake. Amefunga kitu ndani yake ambacho anatakiwa asimame nacho, wengine wapite, wengine wavuke. Ni mtu amewekwa kiagano mahali kwa ajili ya kusudi la Mungu kwenye hayo mazingira. Na mtu kama huyo usitegemee Mungu amtazame kirahisi. Anapoingia kumwabudu Mungu, Mungu amtazami tena yeye, anatazama alichombebesha ndani yake, anatazama agano alilofanya na yeye na walioko nyuma yake. Kuna mahali Mungu atamvusha, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya agano alilobeba. Sasa kama uingii hapo, kinatokea nini? Kama lugha ya kimaagano ya kuzungumza na Mungu. Haleluya. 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 Huna lugha ya kumweleza Mungu, huna lugha ya kumweleza Mungu maagano mlionayo, kwa sababu ni mahali ambapo ukiingia unamkumbusha Mungu kila ambacho amesema juu yako, na Mungu anakukumbusha kila ambacho umesema juu yake. Mnaongea lugha ya kimaagano, lugha ya kimakubaliano. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ambayo kile mlichoagana kimewekwa pale kama ushuhuda. Haleluya. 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 Ngoja tuangalie hapa, utanielewa tu. Karibu tunamwabudu Mungu hapa sasa hivi, utanielewa tu. Sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili ya kitabu cha Kutoka, sura ya pili mstari wa 23 na wa 25 anasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaonea, Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Kisoma mstari wa 3, anamtokea Musa, anamwambia nimekuja kufanyaje? Nataka uende Misri ukawatoe watu wangu kwenye nchi ya Misri. Musa anajaribu kujitetea. Mungu anasema huna njia ya kukwepa huu wajibu, kwa sababu hawa watu nina agano nao kwamba ikifika miaka 400 kizazi cha 4 nitawatoa, na muda umefika, nimesikia kilio, nimekumbuka agano. Wengine hawajaelewa. Kilichomfanya Mungu awafuate ni agano alilofanya na Ibrahimu miaka 400 iliyopita. Walikuwa kwenye mwaka wa 430 tangu agano lifanyike. Ndio Mungu anatokea kwa Musa, anamtuma. Lakini kitu gani Mungu anasema? Anasema hivi, shida iliyomfanya aende si kilio chao, sio mateso waliokuwa wanapata, sio sababu ya mazingira ya kazi kubadilika. Kuna kilio kilifika mbele za Mungu kikamkumbusha Mungu agano alilofanya nao. Na Mungu alipokumbuka lile agano, cheki kilichotokea, akamfuata Mungu, akamfuata Musa kwenye mlima, akafanya naye agano.
La kwenda wapi? Kwenda kuwachukua kwenye nchi ya Misri. Na anamwambia dalili ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe mtakapotoka nchi ya Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Na walipoingia katika mlima ule, akafanya agano ambalo ndio tunalisoma sasa hivi. Kitu gani anajaribu kukuonyesha? Kilichomfanya Mungu awafuate si tu kilio walichokuwa nacho, lakini ni agano ambalo Mungu alikuwa ameagana na maisha yao ya kwamba itafika wakati ndani ya miaka hiyo Mungu atawafuata pale walipo. Kwa nini? Kwa sababu alichoahidi lazima atatimiza. Ndio maana ukishaingia mahali pa namna hiyo na ukamwabudu Mungu kwa namna hiyo, hutatembea tena kama mtu mwingine wa kawaida, utatembea na Mungu kiagano, kwa sababu ni mahali ambako ukifika una uhuru wa kumweleza Mungu alichoongea juu ya maisha yako, na Mungu ana uhuru wa kukueleza alichowahi kuongea juu ya maisha yako. Mnakumbushana maagano yaliyopo. Haijalishi mahali gani ulioko saa hiyo, haijalishi umepotea kiasi gani, haijalishi uko kwenye matope makubwa kiasi gani. Wamisri walikuwa kwenye mateso ambayo hawakutegemea msaada saa ile, lakini agano lilimtoa Mungu kule alikotoka, akaenda mpaka kwa Musa, akamwambia pamoja na kilio nilichosikia, lakini kuna agano liliagana na hawa watu ya kwamba lazima nitawatoa, nitawapeleka kwenye nchi ya Kanaani, ninakutuma uende ukawatoe. Kitu gani kimetokea? Mungu hawafuati kwa sababu ya mateso yao, Mungu anawafuata kwa sababu ya agano lake. Haleluya. Na sharti la kwanza, mkitoka mtaniabudu hapa. Ndicho alichomwambia Musa, dalili ya kwamba nitakuwa na wewe ni hii: mkishawatoa hao watu kwenye nchi ya Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. So shabaha kubwa ilikuwa ni kwenda kuwakomboa ili wache wamwabudu. Wengine wachaelewa, nenda kasome wakati Musa anaingia kwa Farao. Farao anamuuliza, mtaondoka na watu gani? Vitu gani mtachukua? Musa anasema tunaenda na wake zetu, tunaenda na watoto wetu, tunaenda na wazee wetu, tunaenda na vijana wetu, tunaenda na kondoo zetu, tunaenda na ng'ombe wetu, tunaenda na mbuzi wetu, tunaenda na ngamia zetu, kwa sababu nani ajuaye kwamba katika safari hii tutahitaji kumwabudu Mungu na kumtolea sadaka? Kwamba wanachukua mpaka wanyama wa sadaka, sababu wanachojua ni kwamba hawatolewi Misri tu, wanatolewa Misri ili wapate nafasi ya kumfanyia Mungu ibada kwa uhuru. Na ndio maana sheria ya kwanza ni kwamba wakishatoka wamwabudu kwenye ule mlima. Wakasema tutatoka na wanyama wetu kwa sababu huko njiani tutamchinjia Bwana na tutamtolea sadaka. Kitu gani nataka nikwambia ni kwa sababu kila walichokuwa nacho wana wa Israeli kilifungwa ndani ya lile agano. Wake zao walifungwa ndani ya lile agano, watoto wao walifungwa ndani ya lile agano, ng'ombe wao walifungwa ndani ya lile agano, mbuzi wao walifungwa ndani ya lile agano. Wakasema hatutoki peke yetu, maadamu tunatoka kiagano, kila kilichofungwa kwenye agano lazima tutoke nacho, lazima tuondoke nacho. Ndio maana Mungu akishakuja kwako kiagano, hakubebi wewe peke yako, anabeba na walifungwa na wewe kwenye agano. Sasa Mungu anapoingia agano na wewe, haingii agano na wewe peke yako, anaingia agano na wewe kwa ajili ya familia yako, anaingia agano na wewe kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya kazi na mazingira yako, kwa ajili ya utumishi na huduma yako. Na akikufuata kiagano, hakufuati peke yako, anafuata na vilivyofungwa kwenye hilo agano, kwa namna ambavyo vinataka havitaki vitaondoka. Sababu vimefungwa ndani ya agano, vinakubali havikubali vitaondoka, viko sehemu ya agano. Kitu gani kimempeleka? Amekumbuka agano lake. Ndio maana ukiingia kumwabudu Mungu hapo na ukamkumbusha agano alilonalo na wewe, uwe na uhakika Mungu atakuja kwa staili ambayo hujawahi kumwona. Wakimuuliza umekuja kufuata nini, anasema agano lililonalo na wewe. Kama limemfunga mtoto wako, kama limemfunga mke wako, kama ni agano limemfunga mume wako, limefunga kazi yako, Mungu akishuka kwako kiagano, ukiingia kumwabudu hapo mahali na ukamkumbusha agano alilonalo na akakumbuka agano lake na akaja kiagano kwako, oh, kuna watu watawafuata, watajikuta wanafuatwa na Mungu wasiyemjua, si kwa sababu wanamtaka. Oh, mtoto wako anauliza mbona umenitembelea? Anasema kwa sababu ya agano la baba yako, alikufunga kwenye agano na nimekuja kwake kiagano, lakini mimi Sikutaki. Anasema si swala la wewe kunitaka, ni swala la kwamba umefungwa kwenye agano la hii familia ya kwamba hutaki kubaki Misri, lazima utoke, kwa sababu baba yako anatoka, mama yako anatoka, dada yako anatoka, ruhusi kubaki hapa, ni lazima utoke. Kwa nini? Nimekuja kiagano. Oh, kondoo wako akikataa, mbuzi wako akikataa, Mungu anaenda anamwambia lazima utoke. Maadamu uko kwenye hii familia lazima utoke, maadamu uko kwenye ukoo lazima utoke, kwa sababu sikutoi kwa sababu unataka. Kuna agano nafuatilia kwenye hii familia, kwenye ukoo, kwenye hiki kizazi. Kitu gani kimetokea?